Moyo ya furaha sana kuona raia kuitika ndio kuparticiper kwa hii maandamano na mgomo baridi, kwa sababu ni kila raia anajua ya kwamba mambo ambayo ni kila raia anajua mambo ambayo yanayopitikana Nord Kivu, na leo masignes zinaonesha paske kunakuwa ma mouvement terroriste hapa ambazo zinatumika en connivence na raia ya Nord Kivu ya Kongo ndio inaendelea kufa siku kwa siku. Ndio kwa maana wanasemaka ya kwamba raia yenye nguvu inajikomboa yenyewe. Ndio kwa maana leo raia ya Uvira iliona ibakie nyumbani na itembee barabarani kwa ajili ya kusema hapana kwa agression ambayo inaendeshwa na M23 kupitia nchi ya Rwanda. Na ndio kwa maana tuliomba serikali yetu ya Kongo kwa siku ya leo kuangalia namna gani FARDC itakula kule kufront. Wazalendo wenyewe wanaacha watoto wao nyumbani, mafamilia zao watawaacha je, na kule kwenye wanaenda watakula nini? Tuliomba encadrement na pia tulionyesha ya kwamba waangalie namna gani ya kulomba vita na Rwanda, kwa sababu Bujumbura ilifunga mipaka kisha kuona kama adui ni Rwanda. Kwa nini sisi leo tunabakilia mazungumuzo, madialogue alors que wakongomani wanaendelea kufa Nord Kivu? Ndio kwa maana siku ya leo tunashukuru raia ya Uvira kuonesha upendo kwa raia ambayo inaendelea kufa Nord Kivu, na tunaita wa vijana tujiangaje kwa kushindikiza FARDC swate kwa kupambana na kwa kudénoncer adui. Najua ya kwamba usalama ni kitu ambacho kene kinakuwaka pour que mambo yote iende sawa, inaomba tukuwe na usalama wa kudumu, lakini kwa sasa tunakuwa na udumu na usalama ambayo unayumba. Ndio kwa maana raia ilisema, bien sûr constitution inasema kuinformer dans 48 heures, mais kwa sasa kutokana na watu ambao wanaendelea kufa, ambao wanauawa na nchi ya Rwanda kupitia M23, kwa sasa tuwezi tukaikala kimya, na ndio kwa maana raia ilisema tutaandamana kwa sababu ni Thomas Sankara ambaye anakuwa ni leader mkuu amesema raia shujaa inajikomboa yenyewe, na kwa sasa raia ya Uvira inasema hapana, trop c'est trop, na hakuna muda wa mazungumzo, ni kufanya vita na Rwanda.
Kwa swali letu la mwisho, kuna mmoja mawaziri jimboni Kivu Kusini amewaalika vijana kwenda kushika bunduki. Sijui MCLA na vijana wake mko tayari kushika mjegeje kupambana na M23?
Tuko tayari kuchukua bunduki, ila shurti ni moja, waencadrer kwanza wale wa vijana wenzetu ambao washajitolea kule kuvita, wawape chakula, wajue familia zao zinaishi je, na ndiwapo nasi tuko tayari kwenda jeshini, kwa sababu sisi sote tukishaenda na hatuna mabunduki za kutosha, hatuna chakula kule kwenye vita, tutakufa sisi wote. Ndio kwa maana tuko tayari, ila tunaomba waencadrer wako wene wako kuvita mzuri.